Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mambo kama mawili ya kumalizia ama kusisitiza katika kumalizia dua yetu ya leo. Jambo la kwanza ni wakumbushe wasikilizaji wetu namna tunavyoweza kupatikana katika vyombo mbalimbali vya habari, katika vipindi maalum vinavyotoa elimu ya tiba na maradhi. Uyui FM 99.3 tunapatikana kuanzia saa 5 kamili za usiku hadi saa 6 kamili za usiku kila siku. Narudia tena, Uyui FM 99.3, sauti ya Uyui, tunapatikana kuanzia saa 5 kamili za usiku hadi saa 6 kamili. Muda huo tumeununua Islaha Islamic Dua Center ili tupate fursa ya kuzungumza nawe hapo ulipo nyumbani kwako. Kweni waombe wasikilizaji wetu ambao sasa mnasikiliza 99.3 na nyinyi ambao mko mbele yangu hapa karibu watu 2000 katika dua, inapofika saa 5 za usiku acheni maeneo yote, tuni 99.3 ili upate elimu kutoka taasisi ya Islah Islamic Dua Center. Tuseme inshallah. Lakini kuanzia saa 2 za usiku kamili mpaka majira ya saa 3 kamili tunapatikana Voice of Tabora. Kwa hiyo kuanzia saa 2 kamili za usiku mpaka saa 3 kamili za usiku ukituni Voice of Tabora ama VOT, basi utakuwa umetupata na utapata darsa kutoka taasisi ya Islah Islamic Dua Center. Kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili ukituni CGFM, hapo utatukuta na utapata darsa kutoka CGFM. Uyui FM tuko nao siku 7 za wiki, hatuna mapumziko. CG tuna mapumziko siku ya Jumatatu na Ijumaa. Kwa hiyo CGFM kila Jumatatu na Ijumaa usitutafute, hatupo. Kuna vipindi vingine vinaendelea. Na VOT hatuko hewani Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo Jumatano na Ijumaa hatuko hewani Voice of Tabora, usitutafute. Wanaendelea wengine, vipindi hivyo tumeshindwa kuvipata, vilishanunuliwa na watu wengine. Nia yetu ilikuwa kununua redio zote, vipindi vyote siku 7 za wiki, lakini kuna watu walitutangulia, tumeshindwa kupata airtime wakati huo kwa siku hizo mbili. Lakini pale Uyui FM tumepata kipindi cha masaa kwa siku zote, kwa masaa hayo 7 katika siku 7 za wiki, saa 1 kila siku. Ni kipindi cha usiku sana, lakini ni kipindi ambacho kinasikika wakati wa utulivu sana. Hakikisha muda huu na tune Uyui FM 99.3, tunakuwa pamoja na wewe. Vipindi vyetu vina mambo mawili. Tunazungumzia tiba za kibiolojia na tunazungumzia tiba zisizokuwa za kibiolojia. Tunazungumza magonjwa ya kisayansi na tunagusa magonjwa ya kispirituali. Kwa hiyo ukipata fursa utapata elimu, kwa maana utaelimika, utaburudika na utafurahika kusikiliza vipindi vyetu.
Na tunajaribu kueleza vitu ambavyo tunaamini ndio content zinazohitajika na jamii. Tuseme inshallah. Kwa hiyo jambo la kwanza nilikuwa nataka niwakumbushe hili ili mpate kujua. Lakini jambo la pili, nitumie fursa hii kuzungumza kwako wewe ndugu yangu uliopo hapa, lakini wale wanaotufuatilia katika vyombo vya habari, Uyui FM, ZVP Online TV, lakini pia hata Riyadh Online TV, kwamba taasisi ya Islah tumetekeleza jukumu la kwanza la kutengeneza banda ama ukumbi ambao utakuwa na uwezo wa kutukinga na jua na mvua katika hatua ya kwanza. Tumetekeleza, hatujatekeleza? Tumetekeleza, hatujatekeleza? Nyinyi na sisi ndio tumeujenga huu ukumbi. Lakini bado tunatamani kuona ukumbi huu unakuwa kisasa zaidi. Tuseme inshallah. Lazima tukubali kwamba Tanzania kuna msimu wa masika, msimu ambao unakuwa na mvua nyingi. Kuna mazingira mvua ya upepo ikipiga banda hili hatuwezi kukaa. Uongo kweli? Lazima tutengeneze banda ambalo hata mvua ikipiga na upepo unasukuma, sisi tuko ndani tunakula vitu biidhinillah. Tuseme inshallah. Kwa hiyo banda hili tutaliezeka. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini tunakokwenda tutatengeneza kipaa na tutaliezeka kwa turubali ngumu, na tutatengeneza turubali zitakazoshuka, zitakuwa tenti na zitakuwa na zipu. Pale inapoonekana mvua inataka kunyesha, tunalifunga na umo ndani tunakula upepo wa feni, dua zinaendelea bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo banda hili bado tunahitaji kulitengeneza, lakini ili tulitengeneze tunahitaji nguvu zenu mliopo hapa kwenye kituo cha dua na wale mlio nje ambao mnatamani kuona kituo hiki kinaendelea kutoa huduma. Kituo hiki hakina mfadhili. Wafadhili wa kituo hiki ni nyinyi mnaokuja kwenye dua kwa kidogo mnachochangia na kidogo tunachokusanya sisi tunakiingiza katika kituo hiki kufanya mambo mbalimbali. Mnaona leo watu wanapata chai dawa bure. Si kwamba hiyo dawa imeenda kuchimbwa tu, ni dawa zimechanganywa, zaidi ya miti 7 imechanganywa mle na dawa za Kiarabu ambazo hazipatikani Tanzania, zimepikwa pamoja ndio zikatengeneza chai dawa ambayo itakwenda kutibu magonjwa ya mfumo wa hewa na itakwenda kuondoa sihiri mwilini, lakini pia inakwenda kuvunja chipu ya kichawi inayosababishwa na mashaitani katika mwili wako biidhnillah. Kwa hiyo wale ambao watapata dawa hii, maana yake hiyo ni sehemu ya sadaka taasisi ya Islah imeifanya. Sasa hatua inayofuata sasa katika banda letu hili, tunatakiwa tutengeneze ukuta mfupi kule na kuziba upande wa mbele kwa maana ya chini kote, kuliziba ili banda na kujenga ukuta fensi fupi ili kuzuia wakati wa masika mvua ikinyesha maji yasiingie wapi? Ndani. Pamoja na kupiga lafu floor kuanzia mwanzo pale mpaka mwisho kule kwenye vyoo kote kule kunatakiwa kuwe kumefanyiwa floor. Hiyo floor kazi yake ni kuhakikisha panakuwa mahala pasafi, salama, pazuri, ili hata pale mtu anapokosa mkeka basi anaweza akakaa na atakaa mahala salama. Lakini pia huu kwetu utakuwa msikiti wa ibada katika siku za shughuli zetu, hasa Jumamosi na Jumapili, kwa sababu kila Jumamosi na Jumapili ibada ya swala ya dhuhuri tunaiswalia hapa hapa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tunaufanya kama banda la dua, lakini pia tunaufanya kama muswala ili watu wapate faida ya kuswalia hapa. Lakini pia sisi kwetu hiki ni kituo cha kusimama usiku. Leo usiku wa kuamkia mwezi mosi Dhulhijja kwa kalenda ya kitaifa na mwezi mosi Dhulhijja kwa kalenda ya kimataifa, sisi kama taasisi chini ya mlezi wetu Shekhe Jumanne Tunaanza dua rasmi za usiku. Na wewe tunakuomba upate fursa ya kufanya dua uliko. Sisi watu wa taasisi ya Islah tumegawika. Wako wanaotangulia kufunga, wako wanaowahi kufunga, wanaochelewa kufunga. Tuko pamoja. Hatuna kokolo sisi, hatuna ugomvi. Kwa liko kundi kati yetu yashaingia katika mfungo. Wameingia katika siku 10 ya miezi ya Dhulhijja, wamefunga na wameitikia pamoja nanyi dua. Na kuna watakaofunga kesho, wako watakaoitikia pamoja nanyi dua. Na kuna tutakaosimama usiku leo, tutasimama kwa ajili yenu ili Mwenyezi Mungu asailishe mambo yenu na mahitaji yenu katika dua tunaifanya. Jambo hili ni kubwa, tunashindana na nguvu za sheitani, tunahitaji kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wito wa kwanza naotoa, yeyote anayeweza kufunga kuanzia kesho awe pamoja na sisi afunge. Na funga ya Dhulhijja ni siku 9. Siku ngapi? 9. Na kwa kulifanya hilo tumeongeza timu ya dua. Kuna watu wataondoka Jumanne, mashehe watakuja kukesha na sisi. Siku 9 mfululizo tutakesha kisimamo cha usiku kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu mliopo hapa na mnaotusikiliza majumbani. Kwa hiyo msishangae kuanzia Jumatano mkaona idadi ya wageni ya kishehe imeongezeka hapa. Lengo tumepanga utaratibu wa kusimama usiku kwa siku 9, na tumepanga utaratibu wa kufunga siku zote 9. Tutafunga kumuomba Mwenyezi Mungu msaada, na kwa kuwa haya ni masiku 10 bora zaidi katika mwaka, basi Mwenyezi Mungu atakubali dua zetu kwa rehema zake, ili kila mwenye shida yake aliyopo hapa na aliye nje ya hapa itamuondoka, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu atamkadhia, na kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu atampa shifaa. Kwa hiyo niwaombe wale wanaoweza kufunga kesho, tuanze mfungo. Tuanze mfungo. Wenzetu wengine wameanza leo, wengine wataanza kesho. Tuanze mfungo, tuseme inshallah. Na Jumapili ijayo, kwa sababu tutakuwa ndani ya mwezi 8 kwa mwezi 7 Dhulhijja, Jumapili na Jumamosi ijayo tutakuwa mwezi 7 kwa mwezi 8 Dhulhijja, ndio katika yale masiku 9 bora, masiku 10 bora katika mwezi wa Dhulhijja, tutakuwa na dua kubwa sana, na panapo uhai na majaliwa, siku ya Jumapili ijayo tutafanya dua kubwa, na dua hiyo tutawashirikisha watoto mayatima na tutakula nao chakula hapa. Yaani moja vitu tutakavyofanya katika wiki hiyo, taongea na timu yangu, tuwe na vijana watoto mayatima hapa, tutawaandalia chakula maalum na tutawachinjia, tutakula nao, tutakuwa nao kwenye dua. Tukimaliza kwenye dua tutawapa msosi, akituwafikisha Mungu na nguo tutawashonea za sikukuu ya Idi hii, ili wao wawe sadaka ya kafara ya shida zetu sisi. Haya yatafanywa na Islah Islamic Dua Center kwa ajili yako. Sheikh Makbul, Jumamosi na Jumapili ijayo tutakuwa na watoto yatima hapa. Tutakula nao chakula Mwenyezi Mungu akipenda, kwa sababu wao watakuwa wadogo, sisi tutakuwa kwenye mfungo, lakini watoto tutawapa chakula. Tutawalisha chakula Jumapili ijayo panapo majaliwa. Nataka tuwe na watoto ambao tutakuwa nao katika dua. Jumapili ijayo, don't miss. Usiache kuwepo. Utafanya dua na watoto wa Mwenyezi Mungu. Mayatima ni watoto wa Allah. Wanalelewa na Allah, wanasimamiwa na Allah, wanafanyiwa kila kitu na Allah. Ukiwalisha umewalisha watoto wa Mwenyezi Mungu. Ukiwalisha watoto wa Mwenyezi Mungu, wewe ya kwako lazima yanyooke. Tuseme inshallah. Na niwaombe. Tuseme inshallah. Na niwaombe. Tuseme tena inshallah. Na niwaombe. Tuseme tena inshallah. Jumapili ijayo kila mmoja abebe sadaka kwa ajili ya yatima atakayoona inafaa. Sisi tumepanga kuwavisha angalau watoto 20 mwaka huu kituo hiki. Na wewe tia nia kwamba sadaka yangu hii ya Jumapili ijayo itakwenda kwa watoto yatima. Wavishwe na walishwe katika Idi hii, wafurahie maisha. Sisi tumeshapanga, tunaanza na wangapi? 20. Ongeza wengine.
Islah Islamic Dua Center angalau tuvishe watoto 50 nguo mwaka huu. Na hili litakuwa zoezi endelevu kila sikukuu ya Idi, na litakuwa zoezi endelevu kila siku kuangalia mayatima haya wanakula nini, wanavaa nini. Liwe jukumu letu tukusanye fedha na nguvu kila wakati kuhakikisha tunapeleka kwa watoto hawa mayatima wanaweza kufaidika. Watoto hawa mayatima wanalelewa na familia duni. Mimi nimeona mwezi wa Ramadhani mwaka huu tulivyokuwa tukitoa sadaka misaada kule msikiti, kule vijijini na shekhe wa mkoa. Sasa nachoomba na nyinyi mshiriki katika hili. Wangapi wanasema Jumapili ijayo watakuja na sadaka nyingi za fedha, vyakula, mavazi, tupeleke kwa watoto yatima? Nyosha mkono juu kwa ajili ya Allah. Weka nia. Yaani wewe kama hunyoshi maana yake hutaki kuwasaidia watoto wa Mungu. Hivi kweli wewe utashindwa hata kutafuta 5,000? Utashindwa hata kutafuta 2,000? Utashindwa hata kutafuta 10,000? Utashindwa hata kutafuta 100,000? Kauze gunia la mpunga kwa ajili ya watoto yatima. Kauze gunia la maharage kwa ajili ya watoto yatima. Kauze gunia la mahindi kwa ajili ya watoto yatima. Alafu mwambie Mungu, gunia hili nimeuza, nimewapa watoto yatima, mwakani nataka nipate mara 10 ya nilivyopata mwaka huu. Uone Mungu kama atakunyima kwenye kilimo. Si tunakosea padogo tu. Hatutoi fungu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mali yako ukiiweka katika mafungu ya viumbe vya Mwenyezi Mungu haikatiki abadan. Kwa sababu ukiwa na tabia ya kutoa kwa viumbe anaowataka Mwenyezi Mungu, Mungu anakufanya mkono wake. Akikufanya mkono wake hakatishi pato katika maisha yako, kwa sababu anajua kuna watu kila siku wanaishi kwako. Wallahi, katika watu napenda maisha yao na navutiwa nayo maisha ya Sheikh Jumanne. Hii siri nakupeni. Huyu mzee mimi maisha yake yananivutia sana na familia yangu. Juzi wakati tunasafiri tunakwenda Mwanza na mke wangu Mama Ismaili, Mama Mariamu alibaki hapa kwa huduma za majukumu. Tulikuwa tunamsema huyu mzee, lakini tunamsema kwa kufurahia maisha yake. Yaani huyu mzee Jumapili pale kwake, Ijumaa pale kwake kinapikwa chakula mpaka kilo 20. Tunakula sote mpaka tunasaza. Natamani sana hayo maisha. Natamani siku moja Islah Islamic Dua Center, siku moja Islah Islamic Dua Center, vikao kama vya leo, tukimaliza dua tunakula chakula hapa hapa watu wote. Tunamaliza dua, tunakula msosi, tunaswali, tunakula, tukimaliza kila mtu anakwenda zake. Natamani siku moja ifike hiyo, na inshallah itafika kabla sijaondoka duniani. Ndio raha, inajenga mapenzi, inajenga umoja, inaleta furaha. Kuna watu wamekuja kwenye dua hapa hajui atakula nini, wako hapa. Unadhani kama tutapika chakula tule hapa, watu watakuja pia, atanusurika na njaa, lakini pia atafaidika na dua. Tuseme inshallah. Wallahi mzee wewe, si tunakutamani sana maisha yako. Natamani na mimi maisha yangu yakawe kama ya kwako, kulisha hivi familia. Alhamdulillah, ni maisha nayatamani na namuomba Mwenyezi Mungu yawe endelevu kwetu. Sisi vijana tuige vitu vizuri kama hivi. Na baada ya Jumapili hii inayokuja, baada ya Jumapili hii inayokuja, Jumapili inayofuata, tumeelewana sawa sawa? Baada ya Jumapili hii inayokuja, Jumapili inayofuata, na imeeleweka vizuri? Baada ya Jumapili hii inayofuata, Jumapili ijayo, yani Jumapili ya siku ya 15, tutakuwa na dua maalum itakayokwenda sambamba na dawa ya pilau dawa. Tutatengeneza pilau lakini litakuwa dawa. Watu wote tutakula lakini tutakuwa tumekula dawa biidhnillah, tuseme inshallah. Na pilau dawa hii tutawapa maelekezo Jumapili ijayo na kwenye vipindi vya dua litakuwaje. Kwa hiyo watu wote watakaokuja Jumapili hiyo, chakula cha mchana tutakula hapa, lakini tutakula chakula dawa. Si mmenielewa? Si mmenielewa?
Ukitaka kujua hilo pilau dawa linakuwaje, ngoja usikie hiyo siku tutakuwa tunakula pilau alafu mashetani wanatangaza kuondoka katika vichwa vya watu. Yaani unakula pilau alafu mtu anatangaza kuondoka, shetani anatangaza kuondoka. Umekula pilau mtu anatapika makorokoro. Kuna watu watakutana na maajabu. Hapo ndo utajipima kwamba mi mgonjwa au sio mgonjwa kwenye pilau hiyo. Mimi nishapona au bado, utajipima kwenye pilau hiyo. Tuseme inshallah. Tutaweka wapishi, tutapika chakula, tutakula na tutafurahia. Na wala haina maana hicho chakula kitakuwa kinanuka madawa, kitakuwa kichafu. Hapana. Pilau dawa ni chakula kitakachotengenezwa kwa mchele uliosomewa dua kabla ya kupikwa. Tutautumia katika masiku haya 10. Tutapanga siku maalum, tutatunua mchele zaidi ya kilo 200, utafanyiwa dua, kisha utapikwa, kisha utafanyiwa dua, kisha utapewa ule. Hicho chakula kitakupa majibu, we mzima au mgonjwa. Sio mmenielewa nyi Waislamu na msokoa Waislamu hapa kwenye dua? Hiyo ndiyo Islaha Islamic Dua Center. Tuombe Mungu. Yaani tutamtafuta shetani popote alipo kwenye mwili wako, tumfunge matita matita, tukamtupe jehanamu, kajisemea wachungaji. Kwa hiyo tutamshika, tutamfunga matita matita, tutamtupa jehanamu. Hatutamani kuona ibilisi anasumbua vichwa vya watu. Mbinu zote hizi tunafanya kwa lengo la kuisaidia jamii. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Baada ya kusema haya, nimuombe katibu Sheikh Saidi Zuberi, katibu wetu. Mimi nadhani nimemaliza ujumbe wa lazima. Yalobaki niwakumbushe tu kwamba mafuta ya Zaitul Fedha, mafuta ya Zaitul Fedha ni mafuta kinga nzuri kwa nyumba. Wallahi, moja ya vitu ambavyo vimefanyika nyumbani kwangu mimi, unajua hizi kazi za dua tunazofanya watu wanaamua kutujaribu. Mara kadhaa watu wameshanifuata mimi kunijaribu hapa kituoni, na Allah shahidi. Kuna siku nilikaa pale ofisini niko na Mama Ismaili. Wakati niko pale akaja mama mmoja. Salamu alaykum dokta. Wa alaykum salam. Dokta, mimi kuna watu wananiroga, wananifuatafuata, si hivi na hivi. Sasa unajua mi Sule. Mi nani? Sule. Usinitazame hivyo unavyofikiria. Nikabadilika, unajua eh? Nilibadilika na Allah shahidi. Hata mke wangu aliniona nimebadilika. Nilimwambia toka. Unakuja kunijaribu mimi? Yaani we mwenyewe mchawi alafu unakuja kunijaribu mimi? Toka, toka, toka ofisini kwangu, nitakufanyia kitu Mungu atajua. Toka. Akatoka. Wallahi billahi tallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hiki ninachokwambia tukio limetokea ofisi ile pale. Yaani kuna mtu anafika mahala anavyoona tunasoma hizi dua, anafika mahala anaona ngoja nikamjaribu na huyo mfanyaji wa dua. Mashehe, ndugu zangu, si tuna wazee hawa wanatufanyia dua, hawatuachi bure. Utakufa bure. Acha ushirikina, unakusaidia nini? Sasa kuna watu wakaona waje nyumbani kwangu, si tukatumia haya mafuta kumwaga. Tena waliomwaga ni Rama na Omari. Rama na Omari hawa watoto wangu ndio nilimwambia mwageni. Wakachukua maji wakamwaga kwenye kuta kwa ndani ya nyumba. Mimi naishi kwenye nyumba ina fence, walilala. Hamdu, nimepanga nyumba ina fence, nyumba nzima. Wakamwaga kwa ndani kote. Ile nyumba, wakati tunaendelea na dua hapa, Mama Mariamu atakuwa shahidi. Kuna wakati alikuwa anapigwa mambo, yani unasikia kishindo kama watu wamepiga bomu au imevunjika nini? Imevunjika, labda mtu kapiga bomu kwenye ukuta. Boom! Mpaka tu wanaulizana watoto wangu kuna nini? Sasa mimi nikawaacha kwanza. Mama Mariamu ananiambia, mume wangu, unajua usiku kuna makelele yanapiga. Mimi nikajiuliza, kwani hapa Tabora kuna mahali wanavunja mawe? Lakini tangu tumemwaga mafuta walilal hamdu, hakuna hajawahi kusikika hata sisimizi anapiga kelele kwa kwato zake.
Mwenyezi Mungu ameyapa hidaya. Ni kitu kidogo, lakini mafuta yale yana dua, ndio siri kubwa. Pamoja na uthamani na ubora wa mti, lakini yale mafuta yana nini? Yana dua, yanasomewa aya za Mwenyezi Mungu, dua za kinga, hizbu, zile dua zote za kinga zinapigwa mle, sura za kinga zinapigwa mle. Ina maana ukiwa na yale mafuta unakinga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Acha kwenda kupanda matarasimu kwenye nyumba yako. Unaweka chupa na mfumo mmoja ameweka mti unaota, jini huyo atakusumbua. Kinga bora mafuta yana aya za Qur'ani. Kwa hiyo niwahakikishie, ukimwaga haya yatatokea. Sasa mwanangu Ismaili saa 6 kasoro mimi namaliza kipindi, wako nje na mwenzake wanacheza kwa sababu ya taataa zile, wanasubiri baba yao nirudi, wanaona nje kule miguu inatembea, miguu inatembea nje ya geti. Inatembea. Sasa wanaona watu wako busy kama wawili na miguu wanataka kutembea. Ismaili mtundu, Abdul Malik mtundu zaidi. Wakafungua geti, wakiangalia nje hakuna mtu. Wakifunga geti wakiingia ndani wanaona kuna watu wanatembea kule nje. Lakini ile tembe yao kama wanalazimisha kuingia ndani, hapa ingiliki. Sasa nimeongeza kingine, njoni mjaribu. Watakukuta pale pale. Simbishi, wallahi njoo. Allah anakinga. Ukimtegemea Allah hakuna chochote kinachokusibu. We jiulize, si tunafanya mimi tangu naanza kazi ya dini mwaka wa 30 huu. Mangapi mimi nasema ya kuwakera watu? Mangapi nafanya ya kuwanusuru watu ambao tayari washakuwa laini ya kufa? Kwa idhini ya Allah wanapona. Nao wafanyia vile wenye watu wao wanachukia, lakini bado nabaki kwa sababu na msaada wa Mwenyezi Mungu, ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na kusihi na wewe ndugu yangu, amini ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Mafuta haya kayatumie nyumbani. Nyumbani kuna vitu vinaruka, mchanga unamwagika, kuna makelele, kuna kadha wa kadha. Nyumba mara watu kama wameingia, mara unasikia kama watu wanatembea. Chukua mafuta haya chupa zako tatu, zitumie siku tatu mfululizo, kumwaga nje na kupigia deki nyumba nzima, usiku mara moja tu. Wallahi biidhnillah, nakupa garantii, wachawi wataiona nyumba yako tofauti, hawataingia kwa idhini ya Allah. Na kama yuko ndani utamshughulisha, ataomba likizo kwa muda, hata kama mkeo, hata kama mumeo, hata kama mama yako, ataaga kwanza aende kwa ndugu yako. Si nilikwambieni hapa kuna mama anatoka Nzega? Si nilikwambieni? Akawaona mtoto wake wa kwanza na mama yake mzazi wamepanda fisi, wanataka kuingia paingiliki.
Nzega kwenyewe umetujaribu kwenye nywele.
Nzega si wametujaribu bwana. Hoteli tuliotaka kufikia Mwamba alikuta nywele vyumba vitano, nywele za maana katika kila kitanda. Sasa sisi nywele zimejaa kila kitanda. Sisi kabla ya kuingia kwenye nyumba tuliamua tuichukue nyumba nzima. Usiku wake tukafanya maamuzi, tukasema tuchukue maji kwanza yatiwe kwenye dawa, tukamwagie vyumba vote asubuhi ile wakati watu wametoka wapangaji, ili usiku tukapange. Usiku sasa mashehe wanakwenda kulala, kila chumba kitandani kuna nywele za kutosha, yani nywele kama mtu kakatwa wigi limejaa kwenye nywele, vyumba vinne kama sio vitano, nywele kila chumba. Ambia hii nyumba walikuwa wamepanga kuja kutumaliza, hatulali. Shehe akasema shehe silali hapa. Shehe Mungi akasema hapa shehe silali. Tukalazimika kubadilisha gesti kwa sababu walikuwa wanajua gesti gani tunafikia. Wachawi shikamoo sana. Lakini wote haya tunanusurika kwa sababu ya la ilaha illa Allah.
In tansurullaha yansur.
In tansurullaha yansurukum. Mkimnusuru Allah, Allah anakunusuruni. Unadhani yale yaliyowekwa pale tungelala watoto wangu ingekuwaje vijana wangu? Kuna watu wangepata mtihani, wangedhulika, lakini Mungu alionyesha njia mapema baada ya hatua tuliyochukua. Nikwambieni kwamba dua hizi zina faida kubwa sana. Wewe ndugu yangu ambaye sasa unatusikiliza kupitia Uyui FM, hujahudhuria katika dua hii, Jumapili ijayo njoo, Kuna zawadi nyingine maalumu itatolewa. Moja ni chai dawa, lakini Jumapili inayofuata tutakuwa na pilau dawa, lunch ya mchana hapa hapa, tuseme inshallah. Na wote tutakaokuja tutakula, wote tutakula, tuseme inshallah. Lakini hiyo dawa, hiyo pilau ndo itakupa majibu mzima mgonjwa hiyo. Hiyo pilau itakutibu hiyo.
Wiki ijayo chai hiyo tutaiongezea viungo pia vya COVID.
Asante.
Hiyo
Ananikumbusha chai dawa tutaiongezea zaidi viungo vile vya COVID ambavyo tumeviweka kwenye dawa yetu ya COVID off, tutaviongeza ili iweze kuwa strong zaidi kwa wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini wiki inayofuata tutakuwa na pilau dawa. Ukitaka kujua pilau dawa, tunaanza kulielekeza wiki hii kwenye redio, tufuatilie kwa kina, ujiandae. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kwa Jumapili mbili zijazo lunch tunapiga hapa hapa. Lunch tunapiga hapa hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kila mmoja atashiriki na sisi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tutatoa maelekezo mapema kwenye vyombo vya habari vyetu ili mshiriki nasi katika matumizi ya dawa hizi. Tunafanya yote haya ili kukuondolea matatizo.
Mwezi wa 9 nakutana kwenye Al-Wiqaya.
Na ananikumbusha Sheikh Saidi katibu wetu kwamba mwezi wa 9 tutakuwa na dua ya Al-Wiqaya. Dua maalumu hiyo itakayofanyika mwezi wa 9 mwishoni kuelekea mwezi wa 10 kwenye tarehe 20 kwenda mbele, lakini bado tutawapa taarifa mapema. Ni hatua kwa hatua, ni hatua kwa hatua. Baada ya kusema haya, ni muombe katibu wangu na tumalizie zoezi, alafu watu watapanga foleni pale kwenda kuchukua mafuta. Tukimaliza hapo tutaingia sala ya dhuhuri. Baada ya sala ya dhuhuri tutaingia katika zoezi la kugawa chai dawa. Chai dawa haitatolewa mpaka kwanza tumeswali. Kwa hiyo wewe usiye swali utakaa pembeni, utatusubiri. Inawezekana sio Muislamu, inawezekana una udhuru kama mwanamke huwezi kuswali, kaa pembeni. Tukimaliza kuswali swala ya dhuhuri tutagawa chai dawa na unakunywa hapa hapa, unakunywa hapa hapa, unakunywa hapa hapa. Haina kusema unaenda kunywea nyumbani. Hapa hapa unapewa, unapiga chai dawa yako, unaondoka nyumbani biidhnillah. Na wiki ijayo Sheikh Makubul tutakuwa naye hapa. Sheikh Makubul tutakuwa naye hapa leo, lakini nawatangazia kina baba na kina mama, leo tuna muhadhara msikiti wa Ibadhi.
Leo tuko naye baadhi.
Leo baada ya salati al-maghrib tuna muhadhara msikiti wa Ibadhi. Kwa hiyo kina baba, kina mama wanaingia pale.
Wapo.
Upande wa kina mama huko pale. Kwa hiyo wale wanaotaka kusikiliza darsa la masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na ubora wa mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndio alotaka kuchinjwa Nabii Ismaili na baba yake Mzee Ibrahim. Darasa hii tutakuwa nayo leo katika msikiti wa Ibadhi.
Au live, fuatilia live.
Kwa hiyo wale wanaopenda watatufuatilia pia live kupitia online zetu, lakini pia utakuwa nasi wewe ukiweza kufika pale. Na tutaendelea kutoa matangazo, na tunaomba kina mama na kina baba mlio karibu tuswali magharibi msikiti wa Ibadhi.
Soko.
Tuna darsa leo msikiti wa Sokoni pale. Tuna darsa leo msikiti wa Ibadhi Istikama ule ulioko pale Sokoni. Leo tutakuwa na darsa pale baada ya salati al-maghrib kwenda sala ya Isha. Mimi pia nitakuwepo, nitaanza na kipindi, baadaye nitatoka kuelekea katika kipindi chetu cha VOT. Na VOT leo tutakuwa na muhadhara pia baada ya sala amini saa 2 tutakuwa na mkutano pale na UFM tutakuwa na mada pia. Kwa hiyo mada gani? Fungulia hapo uweze kufaidika sana. Tutazungumzia maradhi, tutazungumzia matibabu, na pia ndio tutaanza kuelezea stori nzima ya mambo haya tunayokuelekezeni. Baada ya kusema haya, niwaombe sasa muwe hange. Katibu, ili zoezi lisimamie. Ili zoezi namtuma katibu wangu hapa. Kila mwenye nacho tukusanye fedha kwa ajili ya maandalizi ya uwekaji wa floor katika ukumbi wetu. Kile ulichobeba weka nia kwa ajili ya kuweka floor katika ukumbi wetu, alafu baada ya hapo tuingie sala ya dhuhuri. Baada ya hapo tupate chai dawa na tuweze kutawanyika. Ama mafuta yanapatikana pale. Wiki ijayo Kuna zawadi tutawapa. Tunajaribu kuangalia. Tukiona pilau dawa tuilete wiki hii, tutakwambieni. Kikubwa endeleeni kufuatilia katika kipindi chetu. Wangapi wanasema pilau dawa tuifanye Jumapili ijayo? Hapana, tuiweke Jumapili ijayo inayofuata eh? Baada ya sikukuu eh? Inshallah. Maana wiki hii itabidi tufunge, maana kuna nitaka kujua tu kuna watu wanataka kula mchana wakati wa kufunga suna. Maana kuna watu wanapenda pilau. Haya, inshallah. Karibu katibu.